Napenda kitabu cha John sana. The Gospel according to John. Unajua kwa nini? John, tukianzia Mathayo. Hata tuanze Mathayo. Mathayo ni kitabu ambacho by the way, just as we just by the way. Between Mathayo na Mark, ni kitabu kigani kiliandikwa mbele? Yeah? Between Matthew and Mark, ni kitabu kigani kiliandikwa mbele? Between Matthew and Mark, ni kitabu kigani kiliandikwa mbele? Kale hebu saidia hao watu.
Kitabu cha kwanza ni Mark.
Kitabu cha kwanza ambacho kiliandikwa ni Mark 29 AD to 33 AD. Alafu kikafuatwa na kitabu kigani kingine?
Ilifuatwa na Mathayo ama ilifuatwa na Luke.
Yeah? Good.
Ilifuatwa na Luke.
Kikafuatwa na Luka. Then kikamalizia kigani? Mathayo iliandikwa 99 AD. Angalia kwa Bible yako. Kiliandikwa 90 AD. What do I want to mean? Lakini Mathayo, unajua kwa nini kitabu wakati wa canonization kitabu cha Mathayo kililetwa cha kwanza? Give us the answer. Mbona kililetwa cha kwanza?
Matthew is more detailed.
Hebu sikiza hapa, sikiza hapa, sikiza hapa, sikiza hapa.
Kitabu cha Matthew iko more detailed juu ya maisha ya Yesu, na pia kitabu cha Matthew ni nasema aje? Nisaidie, nimesahau kidogo.
Weka tu vile unataka kuweka.
Matthew ni kitabu ambacho kimeandikiwa Wayahudi.
Good.
Because
Matthew kiliandikiwa Wayahudi. Then Mathayo ili bridge between the Old Testament and the New Testament. Mathayo anaongelea kuhusu Yesu kama mwalimu. Mathayo anaongelea Yesu kama lineage kutoka kwa Abrahamu anakuja chini all the way. He's giving the genealogy of Jesus from Abraham. So during canonization it was well to bridge between the Old Testament na New what? Na New Testament. Tuko pamoja. Lakini Mark anaandika namna gani? Mark emphasizes Jesus as a man of action, where Matthew presents him as a what? A teacher ambaye anakuambia toka, enenda. Naye Luka anaandika kitabu chake namna gani? Unajua Luka, by the way, hebu soma Luka moja. Napenda kitabu hiki cha Luka. It was just by the way ili tuweze kuelewa. Luka unajua alikuwa nani? Luka alikuwa nani? Luke was a doctor. So akiandika kitabu cha Luka, alikuwa na mtu alikuwa anamsaidia. Alikuwa na jamaa hapo. Huyo jamaa alikuwa anaitwa nani? Alikuwa anaandikia jamaa fulani hapo. Huyo jamaa alikuwa anaitwa nani? Yeah?
Theophilus.
Theophilus. Haya, wacha sasa nikufafanulie hilo jina. Theo means what? Theo means what? Alikuwa anaandikia Theophila.
God, theology, Theo,
Theo means God. Philos, love.
love.
Alikuwa anaandikia mpenda Mungu.
Mungu.
Luka alikuwa anaandikia mpenda Mungu. So akiandika katika context yake, alikuwa anaangalia sana sana miujiza mingi ya Yesu ya uponyaji inapatikana katika kitabu kigani?
Luke,
Katika kitabu cha Luka. Alikuwa anaangalia katika Biblia na aspect Yesu akiwa nani? Mponyaji.
ponyaji.
Yesu akiwa nani? Msaidizi. Luka alikuwa na that perspective. Yesu akiwa mponyaji, Yesu akiwa msaidizi. Huyo ni Luka. Na Luka hakukomea hapo. Kuna kitabu kingine Luka ameandika. Ameandika kitabu kigani? Hiyo ni just by the way. Aliandika kitabu kingine kigani?
Kitabu cha Acts.
Ah, ungesema. Nyamaza kwanza. Aliandika kitabu cha Luka akimwandikia still. Hebu tuende kidogo tu, kidogo tu. I just like oh. Hebu tuende Acts. Akarudi pale, hakumalizia pale. Hebu tuende Acts 1:1. Akaambia Theophila, nilikuandikia kile kitabu cha kwanza. Na unajua Luka akiandika kitabu cha kwanza hakuwa witness wa Yesu, alisikia maneno ya Yesu. Na kwa hivyo kwa kuleta both the accounts ya Yesu aliandika kitabu cha Luka. So hapa katika Acts anakuja anamwambia tena, sijamalizana na wewe Theophila, Bado kuna kitu ambacho nataka kukuambia. Luka 1:1 inasema nini?
Acts 1:1 inasema kitabu kile cha kwanza nalikiandika,
Kitabu kigani hicho cha kwanza?
ambayo ni
Kitabu kigani hicho cha kwanza alikiandika? Ah, ati Mark. Ngai mwathani. Gũkũ kũrathiĩ atĩa?
Luke.
Kitabu kigani cha kwanza alikiandika?
Luke.
Yes. Sasa anamrudilia tena. Anasema nini?
Kitabu kile cha kwanza nalikiandika Theofilo, katika habari ya mambo yote ya
Ehe. Ehe. Kwa hivyo kitabu cha kwanza nalikiandika Theophila katika habari ya mambo yote. Kwa hivyo hicho ni kitabu cha nini?
cha Luke.
Cha Luke. Still bado ameandika hiyo chapter. Tuko pamoja?
Kweli.
Tuko pamoja? Yes. He was writing the message to those who loved God. Lakini Mark alikuwa anaandikia wanani? Wayahudi. They were directing their message each to each and every group of people. Lakini tukikuja kwa Yohana ambaye tumesomewa hapa saa hizi. By the way, unajua Mark alikuwa student wa Peter. Do you know that? Mark was a student of Peter. Yes, that's from the book of 1 Peter 5:13. 1 Peter 5:13 nasema nini? Ili tusomee nikiendelea. Kwa hivyo napenda Yohana kwa nini? It was just a prologue of the first books ambazo nimekunenea. Napenda Yohana maana Yohana hasemi Yesu alikuwa daktari, Yesu alikuwa msaidizi, Yesu alikuwa wa kutoka kwa Daudi. John goes straight to the point. John goes straight to the point. John 1:1. Anasema nini? Anasema nini? John hana kupiga ati bush. John goes direct and straight to the point. Anasema nini?
Anasema hapo mwanzo kulikuwa na neno, kulikuwa na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu, alikuwa Mungu.
Ehe. Hapo mwanzo kulikuwa na neno. Naye neno alikuwako kwa nani? Ehe. Ehe. Naye neno alikuwa nani? Huyo neno ni nani?
Hiyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, vyote vilivyofanywa kwa huyo vilifanywa kwa
Ehe. Vilifanywa kwa nani? Endelea, endelea, endelea. Nisikukatize.
wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika.
Ehe. Good. Kwa hivyo John analeta aspect ya Yesu akiwa from the beginning. Yeye alikuwa Mungu na ni Mungu na ni neno. Hakungekuwa lolote lingefanyika bila nani? Bila Yesu. Na ndiposa unasikia akisema katika 14 verse 14, John 1 verse 14 anasema aje? Nale neno likabadilika likakuwa nini?
Naye neno alifanyika
Naye neno akabadilika akakuwa nini?
mwili, akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake.
Ehe. Akakaa kwetu, nasi tutafanya nini?
Tukauona utukufu wake.
Tukaona utukufu wake. John goes straight to the point. John goes straight to the what? Katika Yohana, maana alimtambua Yesu ni nani. Anataka nasi Yohana tumtambue huyo Yesu aliyemjua ni nani kwetu. Anatupa sehemu hapa, akatupea story. Kuna jamaa mmoja, ili sasa tuende katika hiyo story. That's why I'm basing my preaching now. Haya. Akaenda pale, tuanzie pale Yohana 2, Yohana 3.
Yohana 3
Tuanzie John 3 chapter 3 sasa tuingie pale sasa.
inasema kuanzia verse 1.
Kuanzia verse 1, twende verse 1, twende pole pole.
Basi palikuwako na mtu mmoja
Haya, sasa Yohana anatupa kisa. Anatuambia kulikuwako na mtu mmoja.
wa
Mtu mmoja wa nani?
Mafarisayo,
Komea hapo. Mafarisayo. Mafarisayo, endelea.
jina lake
Jina lake nani?
Nikodemo, mkuu wa Wayahudi.
Nikodemo. Weka jina Mafarisayo, weka jina mkuu wa nini?
Mayahudi.
Mayahudi. Sijui kama elders, my elders.
Mayahudi.
Sijui kama unaelewa Mfarisayo alikuwa mtu mgani. Mfarisayo, nikikupea practical example, who was a Pharisee? From your own understanding, who was a Pharisee? Alikuwa mtu wa aina gani? Abigail. Abigail, nimekuona pale. Who was a Pharisee?
Mfarisayo alikuwa nani? Wewe unamuelewa Mfarisayo kama nani? Because now our major unamuelewa Mfarisayo kama nani? Ati walikuwa wamewekwa kama watumishi wa Mungu. Nani alikuwa amewaweka? Recho, Mfarisayo alikuwa nani? Unamuelewa alikuwa kivipi? Good. Hebu sema hilo jina, alikuwa anajiona. That is the point now. Amefika. Amekaribia Mungu kuliko watu wengine. Yes. Maana alikuwa anasema ametoka katika ukoo wa nani? Wa Abrahamu, wa Yesu ambao ulikuja ukazaa nani? But they missed the point. Ni watu ambao walikuwa wanafuata sheria to the letter, Mfarisayo. Pharisees were not more than 600. Na Farisayo walikuwa watu wazuri, hawakuwa wabaya. Shida ile ilikuwa na Mfarisayo. Mfarisayo alikuwa anakuambia fanya hivi, na ndio unasikia Mfarisayo na Yesu hawakuwa wanafanya nini? Wanapata, hebu soma Mathayo 23 utaona. Mfarisayo na Yesu walikuwa vitu mbili ambavyo hawafanyi nini? Sasa huyu jamaa ni Mfarisayo. Nikodema. Ni nini? Ni Mfarisayo. That is one. Not only ni Mfarisayo. Mafarisayo walikuwa watu siti. Unajua Mfarisayo ni watu ambao walikuwa wameshika religion rather than what?
Wanasema they were religious, not spiritual.
Yes. Alikuwa ameshika religion rather than kuwa nini? Spiritual. They didn't have any spiritualism in them. But they were very much. Unajua Mfarisayo, my friend, we. Unajua Mfarisayo angekuja kwako, unakumbuka akiambia Yesu, hao wanafunzi wako hawafuati tabia za nini? Za wazee. Hata wakikula hawafuati tabia za wazee. Unajua Mfarisayo alikuwa anaoga mikono mpaka wapi? Hapa. Kama ni kukula anaoga mikono mpaka wapi? Kuku ya Mfarisayo ingetaga Sabato, anaiua. I'm talking about a Pharisee. Mfarisayo angekuona na bibi ambayo si wako mnatembea barabarani, my friend, unapigwa mawe. Anasema ule mtu niliona anafanya ABCD. Niliona anafanya AB. Let's stone him or her. Huyo ni Mfarisayo. Now, Nicodemus being a Pharisee, he was not only a Pharisee. Beyond there, he was a what?
Alikuwa mkuu wa Wayahudi.
Alikuwa mkuu wa Wayahudi. Among the Pharisees, kuna kile kikundi walikuwa wanachagua people who were intellects, people who were learned, people ambao walikuwa nini? They knew about the doctrine, about the Mishnah and the Talmud. Walikuwa wanazisoma to the latter. Wanajua Sabato. Unajua kitu kilikuwa kinanifurahisha katika Biblia, the scribes. Si mnasikia the scribes, the Sadducees and the Pharisees. Scribes walikuwa wanaandika sheria. Sasa hao ni akina Abi. Abi, habari yako? Leo nitakutumia. Scribes walikuwa wanaandika sheria, lakini wale wa kuzitimiliza ni nani? Mafarisayo. Lakini hawakuwa wanapatana na the Sadducees, maana hao walikuwa na tabu yao na hao walikuwa na nini? Scribes wanaandika Talmuds and the Mishnahs. Wale nao wanakuja wanasema hustahili kuinua kitu kizito. So the scribes walikuwa wanapeana hii uzito ni kiasi gani? Ni 50 grams ama ni 1 gram? Sasa Mfarisayo ana effect. Tuko pamoja? Sasa katika Mafarisayo, I want you to understand who was Nicodemus. I think hatujapotea. Tuko pamoja? I want you to understand who was who? Nicodemus. Ili mjue kaliba yake katika society alikuwa kiwango gani. Nikodema baada ya kuwa Mfarisayo alichaguliwa tena akakuwa among the sitting Sanhedrins. Unajua wazee wa Sanhedrin walikuwa gani? Ndio hawa sasa. Nyinyi ni Wasabato, lakini among us mko na nani? Na wazee, mko na Sanhedrin. Sasa huyu Mfarisayo ambayo ni Nikodema alikuwa katika kikundi cha nani? Nikodema angesema Caleb auawe saa hizi.
Hakuna yule angerudisha nyuma. Now it is like they were the supreme court of the Jews. Yule alikuwa anaketi katika kile kiwango
Kweli.
of the Supreme Court. Wangesema lolote, hakuna kile kingefanya nini. Now this person, hebu imagine huyu jamaa, nimekuambia kaliba yake iko namna gani. Sasa ndio huyu tunapewa story yake. Sasa huyu jamaa alifanya namna gani? Tuendelee.
Huyo alimjia usiku
Ehe. Sasa kwa sababu ya kaliba yake aliogopa kuendea Yesu mchana. Unajua kwa nini? Angejidimini sana, angeenda kuongea na Yesu wakati wa nini?
mchana.
Wa mchana. He could have demeaned himself. Endelea. Alimjia Yesu nini?
Usiku.
No, jioni.
Na hapana, ni usiku. Usiku.
Usiku ni saa ngapi? Usiku ni saa ngapi?
Okay.
Usiku ni saa ngapi? Nasema usiku ni saa ngapi?
Kuanzia saa
Maana huyu jamaa hatakikani kuonekana na watu, alienda usiku. Usiku saa ngapi?
3 kwenda mbele.
Ukisoma kitabu The Desire of Ages chapter 17 inaongelea tu kuhusu Nicodemus. Wewe mama Happiness, ungemwendea Yesu saa ngapi? Usiku ni saa ngapi? Hebu imagine jamaa wa kaliba. Sasa ni kama nani anakuja kukutembelea? Kama mwana Galilaya, Jesus was just but a mere, tunasema nini kulingana na kaliba ya Nikodema? Yesu alikuwa nani? Alikuwa hata hivi.
Kwa mtu wa kawaida
Lavela Bisbosini, Yesu alikuwa hivi hivi tu, hivi hivi.
alikuwa odi.
Yeah? Kulingana na kaliba ya macho sasa yake, Yesu alikuwa mtu ambaye yani hawezi kutoshana na yeye. Huyu ni Mfarisayo na Yesu Mgalilaya ni nani? Hata huyu siwezi muendea mchana. Wacha nimuendee nini? Alimuendea usiku. Biblia inaniambia katika Spirit of Prophecy alimuendea masaa ya saa 8. Maana saa 5, saa 4 kuna watu watamuona. Saa 3 kuna watu watamuona Geoffrey ndio unatoka kununua sukuma pale. Mama Happiness, sio masaa ya saa 4 ndio tunagongana, maybe saa 2, saa 3 ndio unaenda pale kwa mama nyanya. Mngegongana na Nikodema, utamueleza ulimpata akienda wapi. Spirit of Prophecy inasema alimuendea saa 7, saa 8. Naye Yesu alikuwa amejua huyu anakuja kufanya nini? Kumuona. Haya, tuendelee. Tuendelee, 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 tuendelee.
Akamwambia,
Hii story inakuwa mzuri. Usilale, ukilala utaniambia unalala ukifanya nini. Haya, ameenda sasa, amefika kwa Yesu. Haya, amefika kwa Yesu.
Rabi,
Mimi ndio huyu, nimefika. Ehe.
Rabi,
Hebu kwanza. Ate ameita jina gani?
Rabi.
Unajua rabi lilikuwa linaitwa nani? Walimu wa gani? Mafarisayo peke yao ndio walikuwa wanaitwa rabi. Hebu soma Mathayo 23 utaona.
Kweli.
Yesu anawakemea akisema nyinyi mnapenda tu kuitwa walimu, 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 walimu. Rabi, rabi, rabi. Sasa Mfarisayo amekuja akapatana na Yesu, akamuita nani? Mbona alimuita rabi? Mbona alimuita rabi? Mbona alimuita rabi? Inamaanisha Nikodema secretly was following who? Secretly he was following who?
Christ.
Alikuwa na secretly alikuwa anakaa anasikia mafundisho ya Yesu. Ana follow secretly. Alikuwa anayafuata polepole. Na sasa time imefika ya kufanya nini? Kumconvict ili aweze kusikia neno hili limesink. Akasikia neno hili halitakaa ndani yangu. Lazima niende nimuendee huyu rabi, huyu mwalimu, lazima nimuendee. Maana kile sisi tunafunza na kile anafunza ni nini? Ni tofauti. Sasa amemwendea rabi. Akamwambia namna gani? Rabi, ehe. Unajua yeye Nikodema na upumbavu wake.
Twajua ya kuwa u mwalimu.
Sikiza. Sasa rabi ameenda na upumbavu yake. Nikodema ameenda na upumbavu yake. Kwa sababu yeye anaenda na theolojia ambayo amesoma.
Ni kweli? Anaenda na masomo ambayo yako hapa kwa akili yake. Anaenda anamuuliza namna gani? Wewe kwani umesikia njaa msomaji wangu? Unayoni nini? Pea huyu mtoto wako kitu akule. Ama nifukuze yeye hapa. Haya, endelea. Sitafukuza yeye, ni msomaji wangu.
Anasema, Rabi, twajua ya kuwa u mwalimu,
Ehe. Haya. Ati
twajua
twajua ni singular ama plural?
ni plural. Ninajua, tunajua.
Eh? Wanajua na nani?
Labda
Wagani? Wagani? Kwa hivyo Mafarisayo walikuwa wanajua yeye ni mwalimu. Lakini walikuwa wanajua zile doctrines Yesu anafunza ni tofauti na zao. Tuamue. Are you hearing that Greek? Are we together?
Kabisa kabisa.
Ni nani amelala? Haya, hebu tuendelee, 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 tuendelee. Ehe, Rabi, tunajua wewe u mwalimu. Ehe.
Umetoka kwa Mungu,
Kwa hivyo ali acknowledge umetoka kwa nani?
kwa Mungu.
Kwa Mungu. Ehe.
Kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi
Ameona ishara za Yesu akajua huyu jamaa ametoka kwa nani?
kwa Mungu
Ehe, endelea.
uzifanyazo wewe, isipokuwa Mungu yu pamoja naye.
Ehe. Isipokuwa Mungu yu pamoja na nani? Isipokuwa Mungu yu pamoja na nani? So, when you have God, when you have Christ, you do things differently from the others. Kwa hivyo ukiwa na Yesu, unakuwa tofauti na wale wengine. Maana huyu ni mwalimu Yesu, na alikuwa anafanya ishara tofauti na wale wengine. Kwa hivyo Nikodemo anamuuliza, kwa hivyo wewe umetoka kwa nani? So mimi kama Mkristo, ninapokuwa na Yesu, ninapokuwa na Mungu, ninastahili kufanya mambo tofauti na wengine. Ninastahili kuwa na roho tofauti na wengine. Ninastahili kuwa na mienendo tofauti na nani? Maana mshiriki wangu ni nani? Mshiriki wangu ni nani? Ni Yesu. Kwa hivyo ninapokuwa Mkristo, ninastahili kufanya mambo tofauti na mwingine. Ninapokuwa na Mungu karibu na mimi, ninastahili kufanya mambo tofauti na mwingine. Wow. Wow, wow, wow. So Nicodemus is acknowledging that Christ is sent from who? From God. Kwa hivyo na sisi tunapotumwa na Mungu, Kristo anapotutuma, tunastahili kufanya mambo ambayo ni tofauti na wengine. That one mwalimu ana acknowledge kwanza. Tuendelee. Ehe. Kwa hivyo tumeona wewe unatoka kwa Mungu kwa sababu ishara unazofanya na miujiza ni tofauti na wengine.
Verse 3.
Endelea.
Verse 3.
Ehe.
Yesu akajibu akamwambia, amin amin nakuambia,
Yesu akajibu akamwambia, amin amin nawaambia,
mtu asipozaliwa mara ya pili
mtu asipozaliwa mara ya pili.
hawezi kuona ufalme wa Mungu.
Sasa Nikodemo ameambiwa usipozaliwa mara ya pili hutauona utukufu, hutauona ufalme wa mbinguni. Sasa Nikodemo na mafikira yake akajua, he, nizaliwa mara ya pili. Unajua the word born, the word to be born again in Greek means from heaven. Means from heaven, to be born. Katika Kigiriki, ukisoma Biblia ya Kigiriki, it is to be born. Hii to be born inasema from above. Verse 3. Unless one is from above, he cannot see the kingdom of God. Unless one is from, weka hiyo from above hapo. So Nikodemo na upuzi yake akasema, kutoka juu. Na nilitoka katika uzao wa Abrahamu, uzao ambao ulikuwa umeambiwa utafanya nini?
Utabarikiwa.
Utabarikiwa, ulete Mesia. Kwa hivyo si mimi nimezaliwa kukaiwa ukoo, kwa sababu Pharisees walikuwa wamesema wametoka katika ukoo huo. Si mimi niko katika huo ukoo, I'm from above. Hiyo ni kitu cha kwanza alijijazia. Akajiuliza ni kuzaliwa kupi kugani? Kwa hivyo kuzaliwa kwake kwa kwanza alijijibu yeye mwenyewe. Akajua katika laini ya Pharisees niko moja. Tulitoka katika Abrahamu, niko katika hiyo kuzaliwa from above, niko sawa. Lakini sasa akataka kujua Yesu na hii kuzaliwa, hebu endelea. Anasema nini? Akamuuliza aje?
Inaendelea. Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee?
Ehe. Sasa mimi maana nilizaliwa from above, nitazaliwa aje tena nikiwa mzee? Sijui kama tunaelewana. Tunaelewana? Yeye alijua already amezaliwa katika ukoo ambao ulikuwa ulete Kristo. Kwa hivyo he was good to go.
He was from above. Maana Mungu alikuwa ashukisha ufalme wake katika Waisraeli kuzaliwa nani? Mkombozi. Na kwa sababu Mafarisayo walikuwa wanajiita katika lineage ya ukombozi, alikuwa anajua he's a teacher always. He's a teacher already. Yeye hana haja azaliwe tena, atazaliwa aje? Arudi kwa tumbo ya mama yake. You see how ignorant he was in his education? Yesu akamsoma akamjibu akamwambia namna gani? Hebu endelea. Mimi sikwambii uzaliwe mara ya pili.
Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili?
Mimi nitaingiaje kwa tumbo ya mama yangu? Ehe.
Yesu akajibu, amin amin nakuambia,
Yesu akajibu, amin amin nakuambia,
mtu asipozaliwa kwa maji,
tuko verse 5. Amin amin nakuambia,
mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho,
mtu asipozaliwa kwa nini?
kwa maji, kwa maji, kwa maji, kwa maji na kwa Roho, hawezi kuingia ufalme wa Mungu.
Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Na kwa nini tena? Mtu asipozaliwa kwa nini? Mtu asipozaliwa kwa nini? Mtu asipozaliwa kwa nini? Na kwa nini? Hata uona nini? Ni wangapi wamezaliwa kwa maji hapa? Ni wangapi wamezaliwa kwa maji? Ni wangapi wamezaliwa kwa maji? Ni wangapi wamezaliwa kwa maji? Hebu usiogope, inua. Ni wangapi wamezaliwa kwa maji? Amin, amin nawaambia, mtu asipozaliwa kwa nini? Kwa maji na kwa nini? Ni wangapi wamezaliwa kwa roho? Yaani habujijui, hujui kama umezaliwa kwa roho ati aje? Aje? Unaniuliza aje? Umezaliwa kwa roho? Ati hapana. Haui. Mtu asipozaliwa kwa nini na kwa nini?
Kwa maji na kwa Roho.
Kwa maji na kwa nini? Kwa maji na kwa roho. Hata uingie ufalme wa nini? Hata urithi ufalme wa mbinguni. Mtu asipozaliwa kwa maji na kwa roho. Huyu roho ni nani? 663 John. Tusikie. Huyu roho ni nani ambaye tunasema mtu asipozaliwa kwa maji na kwa roho? Unapobatizwa unaweza kuwa ulienda ukaoga kupiga swimo. Yes, wengi wetu tulienda kupiga swimo. Lakini kile kinachofaa ni je, una roho ndani yako? Ili unapotoka pale nje, ili unapoongelesha yule mwingine, ili unapoenda kupeleka kazi hii ya evangelism, mtu atakaye kuona anajua huyu mtu ako na roho ndani yake. Hii roho ni nini? 663 John inasema namna gani?
Inasema Roho ndiyo itiayo uzima.
Inasema roho ndiyo itiayo nini?
Uzima.
Roho ndiyo itiayo nini?
Uzima.
Ehe.
Mwili haufai kitu.
Mwili haufai kitu, maana unaweza kuwa ulienda ukapiga swimo. Mwili haufai kitu, maana ile ilikuwa ishara kwamba unakubali kumpokea nani? Ati hebu rudia tena.
Roho ndiyo itiayo uzima.
Roho ndiyo itiayo uzima.
Mwili haufai kitu.
Mwili haufai kitu. Endelea.
Inaendelea. Maneno hayo niliyowaambia ni roho,
Maneno hayo niliyowaambia ni nini?
ni roho,
Maneno ya Kristo aliyotupea sisi kupitia kwa Biblia, yale ambayo tunasoma kupitia kwa Biblia kuhusu huyu Kristo, ndiyo maneno ya uzima na ndiyo roho. Maana hiyo ndiyo itiayo nini?
Uzima.
Uzima. Maneno tutakayosikia siku hii ya leo ndiyo uzima. Yale ambayo Nikodemo alisikia yalikuwa uzima kwake. Yale yalisikia katika siri yalikuwa uzima kwake. Yale ambayo tunasikia siku hii ya leo, yale mzungumzaji anakuja hapa anatupea, ndiyo uzima. Maana Kristo anasema nalikuja kufanya nini? Kuwapa nini? Uzima. Maneno Kristo atupaye ndiyo nini? Ndiyo roho na ndiyo uzima.
Kweli.
Tunaweza kuwa tulibatizwa kwa maji. Je, tumebatizwa kwa roho? Maneno Kristo anayetupa ndiyo uzima. Roho huyo ndiyo uzima.
Maneno hayo ya Kristo ndiyo uzima. Nikodema alijua hivyo akiwa katika siri, akamfuata Yesu katika siri na akajua kuishi na yeye atapata nini. Unaona, hata siku moja wakati Yesu alienda kukesishwa, ni kuna Kiswahili kama kukesishwa. Ukisoma hiyo Yohana 7:50, kuna wakati Yesu alienda katika kikao cha Sanhedrin. Unajua ni nani alikuwa anamtetea? Maana alijua maneno ya Yesu ni nini. Those were 6 months later. 6 months later. Hebu tuona Nikodema anapatikana wapi tena? Hebu sema.
Inasema
Hebu anzia verse 48.
48, ni nani katika wakuu amemwamini
Ehe. Sasa Yesu akikataliwa na authorities ili aende asulubishwe. Ehe.
au katika Mafarisayo?
Ehe.
Lakini makutano hawa wasiofahamu Torati wamelaaniwa.
Wamelaaniwa. Ehe. Verse 50. Sasa Yesu ako mbele ya kikao cha Wafarisi. Ehe. Kuna jamaa alimtetea pale. Jamaa mgani alimtetea? Maana alijua maneno anayotoa kwa ulimwengu ni uzima. Ehe. Ati?
Akawaambia Nikodemo,
Akawaambia Nikodemu,
naye ni yule aliyemwendea zamani,
naye na hebu sikia Biblia hii ni nzuri, haisahau. Naye ni yule aliyefanya nini?
maana ni mmoja wao.
Ngoja, ngoja, ngoja. Hiyo speaker yako, hiyo nini yako inaleta shida. There's a point there I want us to note. Haya, hebu tusome tena. Hebu soma tena. Naye ni nani?
Inasema naye ni yule aliyemwendea zamani.
Naye ni yule Kiswahili hakileti mzuri. Alia, kuna Kiswahili, kuna kizungu kingine kinasema namna gani? Kizungu kyako kinasema namna gani? Nikodema. Then in bracket kizungu chako kinasema nini? Who came to Jesus? Biblia haisahau yule Nikodema aliyemwendea Yesu wakati gani? How many times have you taken your time at night to seek God? Ni mara ngapi Mungu atakukumbusha? Atakaa hivi akumbuke, na huyu mtoto wangu alinitafuta saa 7 ya usiku. Ni siku ngapi utaketi hivi? Mungu akumbuke huyu mtu aliamka saa 10 kwa sababu ya kunitafuta mimi. Biblia haisahau. Vile vile ukipea Mungu maombi hatasahau. Biblia inaniambia Nikodema ambaye alimuendea wakati gani? Biblia haiachi hiyo. Wakati yule Nikodema ambaye alimuendea Yesu wakati gani? Mungu hasahau wakati ambapo unamuendea. Anajua shida yako, anajua wakati ulimpea hilo tatizo, anajua wakati ulimpea hilo jambo ni wakati gani. Anajua na anakumbuka. Anasema Kariuki yule aliyenitafuta wakati wa saa 7 lunch time. Wakati wengine walienda kukula, yeye katika kazi yake akaenda akapiga magoti akanitafuta ili tupatane mimi na yeye. How many times do you take your time to seek God? Mara ngapi katika maisha yako ili yule ambaye utaenda kupelekea hilo neno aone kwamba umemtafuta Mungu na mmejuana na yeye? Mara ngapi? Biblia inaniambia na Nikodema katika ule muhadhara wa Farisayo aliweza kusimama akasema, lakini Biblia haimtaji tu kama Nikodema, inaweka into brackets yule aliyemtafuta Kristo wakati gani? Wa usiku. Mara ngapi umemtafuta Mungu? Mara ngapi umemtafuta Kristo ili mkaweze kupatana na yeye? Either ni wakati wa lunch time, either ni wakati wa jioni, either ni wakati wa usiku. Mara ngapi? Hebu jiulize. Biblia haiachii hapo. Inaniambia Nikodema wakati Yesu alisulubiwa, maana Roho wa Mungu sasa aliwaka ndani yake. The Spirit of God was with him. The Spirit that gave life arose in him. Nikodema tunamuona tena katika kitabu cha John. Hebu tuende John pale mwisho. Huyu mzee ananifurahisha sana. Hebu tuende pale tuone. Hebu tuende pale tumuone. Haya. Hebu tuende pale tumuone. Ilikuwa katika hicho kitabu cha ngoja kidogo nikupe ndiyo huyu. Nikupe ndiyo huyu. Kidogo tu, kidogo tu.
Ilikuwa katika haya, nipe yule amefika pale.
Verse 39, verse 39, John chapter 19.
John chapter 19.
Verse 39.
Ndio hiyo sasa. Wakati Yesu amezikwa, haya. Sasa kuna pahali, hebu sikia. Yesu katika kundi hili ako na wafuasi wake ambao wanamfuata polepole. Wewe si elder. Wewe wazee, tafadhali nawaomba hii mwaka. Wazee, ni nyinyi naongelesha sasa. Mniongelesha. Wazee wako wapi wale wazee? Wale elders sasa. Msikuwe sasa Sanhedrins. Mkuwe kama nani? Nikodema. Mkuwe kama nani? Our work is to fish. Our work is to fish, not to clean the fish. Kazi yako ni kufanya nini? Ni kuvua samaki, lakini kuosha kuna nani? Kuna mwenyewe. Ukiona kijana amekuja hapa amevaa miniskirt usiulize nani alimleta hapa? Ukiona kijana amenyoa box ama ako na dread amekuja hapa usiulize yeye. Wacha akae namna gani? Our work is not to clean the fish. Usimhukumu wewe mama, usimhukumu. Huyu anakuja na kanguo kafupi, kaa huko nyuma. Nani alimleta hapa? Nani alimleta hapa? Nani alimleta hapa?
Kristo mwenyewe.
Wewe ukiona msichana ameweka earring kutoka yeye, kazi yako ni kuleta hiyo samaki hapa. Atakayemuosha ni nani? When he's here, he's going to meet who? He's going to meet Christ. When he's here, he's going to meet Christ. Don't condemn. Don't be like the Sanhedrins. Don't condemn anybody. Wacha aje, mpe neno. Na katika ile harakati ya kumjua Kristo, Kristo atafanya nini? Atamuosha na atambadilisha. Lakini ukimtoa hapa umwambie wewe, hii na hii longi leo umevaa hata ifiki magoti huko chini. Brian. Ha! Leo ungevaa tai, leo hujachanua nywele, kaa hivyo. Kristo atakuosha. Wakati wake ukifika utafanya nini? Nywele itasimama, hata itasimama. Tulikuwa na wewe, nywele yako ilikuwa inakaa namna gani? Wewe wacha niulize sasa. Nywele ya huyu kijana ilikuwa inakaa namna gani? Ilikuwa inakaa namna gani ya huyu kijana? Yeah? Tupe, ati ilikuwa inakaa namna gani? Ilikuwa tunakutana naye na namwambia uko smart leo. Hey, nywele yuko smart. And I love God because I'm seeing him here. He's an elder. Amen. Nilikuwa namwambia unakaa smart. Sasa ningekununulia katai. Kaa smart. Ilikuwa inakaa nywele nyingine hivi, nyingine hivi. Niko USIU, I'm doing ABCD. Namwambia that's good. Do like that. Kesho utakaa namna gani? Weka dread sasa zikuwe smart. Namwambia hivyo. I loved that. But he's here now. He's an what? Yes. Brian. Iko safi. Mine is not to clean the fish. Who has the work? Christ himself. Ukisikia utafika, utaweka long ifike hapa. Weka, kuja. It is not my job to condemn you. That is not my job. Kuna yule mwenye nini? Kuna mwenye kazi ya kuosha samaki. Kuna mwenye kazi ya kuosha samaki. Ukiona msichana amepita hapa na high heels anakuja kukaa, usiangalie, usimwambie ati anavaanga hivi. Nani alikuambia? Umekuwa Sanhedrin? It is not your work. It is not your work at all. The work belongs to who? To Christ. Wakati alitoka kwake, ulijua? Mbona akifika hapa kanisani unamcondemn? Ati amevaa, amekuja na miniskirt. Hata akikuja na hot pant watakuja. Nani atauliza yeye? Kuja. Kristo atafanya neno lake. Hilo neno utasikia hapa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, kama Roho yuko na wewe ambaye ni uzima, atafanya nini? Atakubadilisha. Sijasema sasa wewe ambaye unajua ni vibaya ukuja hivyo kamene. Dinda, unasikia namna hiyo? Sijasema kwa sababu wewe ambaye unajua hivyo ni vibaya ukuja hivyo. Ninasema kwa yule ambaye yuko in the process ya kufanya nini? Ya kusoma. Tulikuwa tumefika wapi, Caleb? Unajua umenikumbusha mbali sana.
Tuko Matthew chapter
Umenikumbusha mbali sana. We are talking about which year? Talking about 2017, 2016?
3.
Miaka imepita.
I love that. I like that. I like that. Si unaona mama Caleb hawezi ongea juu alikuwa anajua vile maneno iko. Haya. Ati sasa huyu kijana anasimamisha hapo anasoma lesoni, anasema lesoni tuta hallelujah, hallelujah. Haya, tuendelee.
Tuko John,
Tuendelee. Tulikuwa tumefika wapi? Nimeanza kupe.
tunasoma John chapter 19 verse 39.
Haya, sikia sasa. Yesu amekufa. Haya, nikawaambia we have secret followers like those who come to church. Hawaongei, hawafanyi lolote, si wahubiri, si elders, si nini, wanakuja kusikiza neno tu. Kuna jamaa hapa, kuna wakati tulisoma. Wakati Nikodema alimuendea Yesu, alisema tumefanya nini?
Tunajua
Tunajua wewe ni nini?
mwalimu, tunajua
Tunajua. Nikamuuliza ni singular ama ni plural?
plural.
Wewe mwalimu. Tunajua ni singular ama ni plural? Ni kwa wingi ama ni kwa umoja? Tunajua. Unajua nilifunza siku moja high school, lakini nikanilemea, nikaona si my career is not in teaching. My career was not in teaching. Naweza gonga mtu akuje next time. Tunajua kwamba wewe u nini? Tunajua kwamba wewe u nini? Little did I know kuna wajamaa hapo katika Wafarisayo walikuwa wanajifunza kuhusu nani? Na wakaona dini yake ndiyo nini?
Ni ya kweli.
Ya ukweli. Sasa kuna jamaa mmoja. Kaburi ambalo Yesu alitolewa, alizikwa, lilikuwa la nani? Lilikuwa la nani kaburi ambalo Yesu alizikwa?
Joseph of Arimathea.
Yeah? Who was Josephus?
Joseph
Alikuwa nani katika society yake?
alikuwa mwanabiashara.
Alikuwa Mfarisi na Mfarisayo. Yes, na alikuwa Mfarisayo.
Kweli.
Na ndio sababu alipata the conviction hata akapeana nini? Wewe unaweza peana vitu zako bure bure hivi kama mtu humjui? Alikuwa anajua Yesu namna gani? What was the relationship between Joseph of Arimathea and Jesus? Connection yao ilikuwa nini? Connection yao ilikuwa nini? Joseph of Arimathea na Jesus. Connection yao ilikuwa nini? Hebu tusome, hebu tusome, hebu tusome, hebu tusome.
Verse 38, taisoma kwa Kizungu.
Verse 38.
And this Joseph of Arimathea,
And this Joseph of Arimathea,
being a disciple of Jesus,
now it finishes the whole word. Being a disciple of who? Being a disciple of who?
being a disciple of Jesus, but secretly, secretly,
But what? Now that is the key word. But secretly alikuwa anamfuata Yesu.
but secretly,
Hujui yule mtu ambaye anakuja hapa kama anamfuata Yesu kisirisiri. Ni wakati wake haujafika kubadilika. Ni wakati wake bado haujafika kufanya nini? Ukimtoa wakati anafuata Yesu, iko haja gani? Kuna watu Mafarisayo na katika Sanhedrin ambao walikuwa wanafuata Yesu kisirisiri, maana walijua Kristo ni uzima na Roho ambaye anapeana ndio nini? Ndio uzima.
uzima,
Siku hii ya leo maneno ya Yesu ndio uzima. Tukifuata huyu Yesu tutapata uzima, na tukikuwa na uzima tutaweza kunyunyiza huo uzima kwa wengine. Kitu cha kwanza siku hii ya leo, kabla tuende kuongelesha wale wengine in evangelism, vile tutakavyoona wakati wa jioni, ni vyema sisi tubatizwe kwa maji. Lakini kwa sababu tumebatizwa kwa maji, je, jiulize, nimebatizwa kwa Roho, namjua Kristo, nafuata mienendo yake? Maana kama nimebatizwa kwa huyu Roho, ningefuata vile Paulo anavyosema katika Galatia 5:22, 23, Galatia 5:22 ambayo inasema tunda la Roho ni nini?
love, upendo,
Tunda la Roho ni nini?
love, joy.
Upendo, uvumilivu. Je, kama nimezaliwa kwa Roho, niko na hili tunda la Roho, je, ninaoneshana utulivu, ninaoneshana uvumilivu, ninaoneshana ukarimu? Je, maana nimebatizwa kwa maji, je, nimebatizwa kwa Roho pia? Ninaoneshana utulivu, ninaoneshana upendo, ninaoneshana uvumilivu kwa ndugu zangu. Maana unajiita msabato. Ukikuwa pale kazini kwako, je, Watu wanajua wewe ni msabato. Je, tunda hilo la Roho ambalo tumeona Roho ndiyo uzima. Je, ili umwendee huyu mtu ambaye mnafanya naye kazi, maana evangelism si kuweka pale loudspeaker, ni kunaanzia pahali ambapo uko. Je, vile Kristo aliambia Nikodema, lazima uzaliwe kwa maji na kwa Roho. Je, mimi kama Muadventista, maana ukikuwa Muadventista hutaenda mbinguni, bali kumjua ye. Religion won't take you anywhere. Religion is not taking you anywhere, but knowing Christ will take you to heaven. Knowing Christ will take you where? Kuandikwa kwa katika kitabu cha register ya kanisa hakutakupeleka mbinguni. Unaweza kuwa umeandikwa katika kitabu cha register cha kanisa, lakini ukose register ya wapi? Ya mbinguni. Je, manake mimi nimezaliwa kwa maji. Je, Roho, nimezaliwa kwa Roho? Nimezaliwa kwa Roho. Mimi Kariuki nilizaliwa kwa maji. Lakini jambo la pili, nimezaliwa kwa Roho. Jiulize moyoni. Maana ukizaliwa kwa Roho, saa 8 tutaweza kujua, maana sasa nimezaliwa kwa Roho. Ninamjua huyu Kristo ambaye ameniambia enenda ukawafunze yale niliyokuambia, yale niliyokufanya nini? Kukukusudia ukafanye. Lakini kama sijamjua huyu Kristo, nizaliwe kwa Roho, niyajue maneno yake, nitake kukaa na yeye kama Nikodema. Nikodema tumeona the events that followed showed strictly kwamba alimjua huyu Yesu ni nani. Yeye akajua kwamba Christ is the bread of what? Of life. Je, nimemjua huyu Kristo hivyo? Na nikimjua huyu Kristo, nitaweza kupeana mali yangu yote, nitaweza kupeana mwili wangu wote kwake, nitaweza kupeana vitu vyangu vyote kwake. Wimbo wetu ulikuwa namba 146. Nimemaliza. Wimbo wetu ulikuwa namba 146. 146. Ukasema hivi, hebu chorus tuimbishe huu wimbo. Twae wangu, iko wapi hicho huo wimbo? Namba 146. Tuongoze katika huo wimbo. Tusimame. Ninapomjua Roho, nizaliwe kwa maji, nimezaliwa kwa maji. Nahitaji nizaliwe kwa Roho. Kristo, naomba siku hii ya leo unifanye upya. Unifanye upya, nizaliwe kwa Roho. Japokuwa nimezama katika maji, inawezekana kwamba nilienda kuoga, inawezekana nilienda swimo. Nataka unijaze kwa Roho, nikaweze kuzaliwa na huyu Roho. Na nikizaliwa na huyu Roho, je, ni yapi yatakayofanyika? Hebu tuimbe huu wimbo namba 146.
Twae wangu uzima, sadaka ya daima, twae sana usiku
Twae wangu uzima, sadaka na daima. Maisha yangu nimekutolea yeye. Nyamazia hapo, nyamazia hapo. Twae wangu uzima, sadaka ya daima. Ninapozaliwa na Roho, nitajua kwamba maisha yangu si yangu, ni ya nani? Ni ya Mungu. Twae sana usiku, zikutukuze huku. Kila masaa ya asubuhi, ya jioni, ya usiku. Masaa yangu yote ni ya kumshukuru nani? Ni ya kumshukuru Mungu. Twende verse 2.
Twae mikono nayo ifanye upendavyo, twae yangu miguu kwa uongozi wako tu, kwa uongozi wako tu.
Toe mikono yangu ili nitakayokuwa nikifanya kazini ifanye upendayo. Ni sala yangu. Toe yangu miguu kwa uongozi wako, pali ambapo nitakanyaga, ikuwe ninaenda kukuabudu wewe, ikuwe ninaenda kukushukuru Mungu wewe. Toe yangu miguu, toe mikono yako yangu ili nikufanyie kazi. Roho anapokuingia Unapeana vyote kwa Mungu. Endelea, twae sauti yangu.
Twae sauti yangu niimbe kwa Mungu tu, nitwae na midomo, ijae neno lako, ijae neno lako.
Nitoe sauti yangu niimbe kwa Mungu. Evangelism does not only involve going to preach there. Wewe mwana youth, jioni tutaona ni njia gani ile ambayo utatumia kwenda kuevangelize. Tutasoma kitabu Counsels to the Young, Counsels to the Youth. Utatumia njia gani kuwahubiri mlio karibu na wewe? Njia moja ni ya nyimbo. Itoe na midomo ijae neno lako. Ijae neno lako. Midomo yangu ijae neno lako. Si kila siku biashara kutoka Monday to Friday. Leo ni siku ya biashara, kesho ni siku ya biashara. Toe midomo yangu ijae neno lake, ili pahali ambapo niko nasema neno lako. Toe midomo yangu ijae neno lako. Tuendelee.
Twae dhahabu pia na yote ya dunia, twae yangu hekima, upendavyo tumia, upendavyo tumia.
Tunaweza kusema kwamba tunaimba upendavyo tumia, lakini ikifika elder amekuja hapa ameanza kuitisha pesa ya kitu fulani, umesema toa dhahabu, na ikifika kutoa hiyo dhahabu, wewe ndio wewe umeshikilia, unasema hii si ya elder, hii si ya Mungu, lakini umeimba toa nini? Dhahabu. Dhahabu gani Mungu unakubali aitumie? Dhahabu gani hii ambayo umeimba unakubali Mungu atumie? Vitu vya dunia hii Mungu amekupea, lakini ukubali aitoe? Lakini unapokuwa na roho utaimba toa dhahabu pia na yote ya dunia. Mali yangu yote si yangu, ni ya nani? Ni ya Mungu. Toa dhahabu pia na yote dunia. Toa yangu hekima, the wisdom that you have given me, use it. May I use it wisely to bring glory to you. Tuendelee.
Ni aitwaye Mungu haitakuwa yangu, twae moyoni wako, uwe makazi yako, uwe makazi yako.
Nia, nia, nia. Which is your ambition? What is your ambition? Ambition yako kila siku ni vile utakuwa tajiri. Ambition yako ni vile kila siku utapata PhD. Ambition yako ni gani? What is your focus katika maisha haya? Je, kuna siku una focus kuhusu Mungu? Nia itoe Mungu haitakuwa yangu. Toe moyo ni wako, uwe makazi yako. Kila wakati tunafikiria vile tutasoma, kila wakati tunafikiria vile watoto wetu watakuwa matajiri. Je, kuna wakati inafikiria kuhusu Mungu? Kuna siku inafikiria kuhusu vile kazi ya Mungu itaendelea? Itoe nia yangu haitakuwa yangu. Toe moyo wangu ni wako, uwe makazi ya nani? Makazi yako. Toe mapenzi yangu.
Twae mapenzi yangu, sifa za moyo wangu, twae kabisa nafsi, niwe wako halisi, niwe wako halisi.
Mtakatifu, mtakatifu. Tumeimba kwamba twae mapenzi yangu, sifa za moyo wangu, twae kabisa nafsi niwe wako halisi. Baba, asubuhi hii ya leo wana hawa wameimba kwamba wameuliza kwamba uwatwae nafsi wawe wako halisi. Halisi Baba, ina maana kwamba hawataki chembe chembe zozote ambazo zitabaki zikiwakwaza kurudi nyuma. Ndiposa wameimba Baba, uwatwae kabisa nafsi zao halisi.
Baba, ulimtoa nafsi Nikodemo aliyekuwa amesoma zaidi ya ulimwengu Baba, ambaye alikuwa mfarisayo mkubwa. Baba, katika moyo ukambatiza kwa Roho. Siku hii ya leo kanisa lako la Mwihoko linaweza kuwa limepungukiwa na Roho, maana wana hawa wamebatizwa kwa maji, lakini Baba, maybe wamepungukiwa na Roho, maybe hujawabatiza na Roho. Siku hii ya leo Baba, tumeimba uwatoe nafsi, uwatoe vitu vyote, dhahabu na vyote vilivyomo Baba, ili wakajue mali yao si yao bali ni yako. Roho wako Mtakatifu anapowaingia ni uzima. Baba, siku hii ya leo nauliza wana hawa wako, usipowatumia kupitia kwa Roho wako Mtakatifu, kazi yao itakuwa kazi bure. Hata watakapoenda pale nje kuhubiri, kama Baba hujatoa nafsi zao kama Nikodemo, hawataweza kuelewa. Japokuwa wamesoma Baba, wataona mambo ya ulimwengu huu. Japokuwa umewabariki na mali ya ulimwengu huu Baba, wataona kujiendeleza nafsi zao, bali watakosa kuendeleza neno hilo Baba. Baba, wasaidie nikiwa mmoja wao. Nitoe nafsi yangu, nitoe mikono yangu, nitoe uzima Baba, nitoe mali yote, ili Baba nikaweze Baba kunitumia kueneza injili yako. Wana hawa wamekuja mbele yako na wauliza siku hii ya leo, ukawatoe nafsi yao Baba, na wakaweza kutumika kwa kazi iliyoko mbele Baba. Maana ulisema unatutuma pale nje tukaweze kuuliza ama tukaweze kufunza kile ambacho Baba umetuambia, Baba umetufunza sisi. Lakini hatuwezi kwenda pale nje kama Baba hatuna fundisho hilo. Na fundisho hilo tutalipata kwanza baada ya kubatizwa na huyu Roho ambaye ni uzima wako Baba. Kaa nasi siku hii ya leo, ili wakati wa jioni tutakapokurudi Baba, tukisoma kuhusu evangelism, vile ambavyo tutakavyotoka nje, huyu mtoto mdogo, huyu kijana, kila mtu ako na sehemu yake ya kueneza injili hii. Baba, mridhie na ukamtoe nafsi halisi vile alivyoimba. Na ni katika Kristo tumeomba na kuamini.
Amen.